Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya ufugaji wa samaki. Pia vijana wanatengeneza vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuunga mkono katika shughuli za maendeleo. Vijana wengi ni wabunifu, wavumilivu, wenye kupenda kujaribu, makini, wenye uwezo wa kubuni na kubaini fursa zilizopo kwenye maeneo yao yaliyowazunguka. Tumsikilize mtaalamu akielezea mambo mbalimbali.
Naitwa Hafiz, ni kijana niliyejiajiri kwenye ufugaji wa samaki. Natoa elimu ya kutotolesha samaki aina ya kambare. Kama unavyoona, hao ni kambare ambao wapo tayari kwa kuzalishwa madume kwa majike. Katika kuzalisha, unatakiwa uwe na samaki watatu, mmoja awe dume, jike na wengine haijalishi awe dume au jike. Unamchukua mmoja unampasua upande wa kichwa kama unavyoona hapo. Sababu ya kumpasua kichwani ni kuingia kwenye ubongo kutoa homoni ya pituitary kama unavyoona hapo. Hicho ni kichwa na tupo katika fuvu la kichwa la upande wa juu panapokaa ubongo. Kuwa makini kidogo, maana huo ni ubongo unaotoka hapo. Na pituitary tushaingiza kwenye kifuniko cha drip pale. Na hiyo tunavuta ni drip aina ya saline water, ni drip ya maji chumvi. Tunavuta mililita moja, tunachanganya na pituitary, tunaisaga. Tukishaisaga pituitary, ndio mtazamaji, kuwa makini kidogo. Tunaisaga pituitary, tunamchukua jike ambaye mwenye mayai, tunamchoma sindano ya hiyo dawa ya pituitary. Kazi ya pituitary ni kukomaza mayai ya huyo kambare. Tukishamchoma tunamuingiza kwenye maji. Then hapo tunamchukua dume, tunampasua sehemu ya tumbo, tunatoa mbegu za kiume kama unavyoona hapo. Huyo ni dume na mbegu za kiume ni hiyo hapo. Tunahifadhi kwenye chombo maalum. Tukishamaliza tunavuta drip yetu ya chumvi mililita moja, tunachanganya na mbegu za kiume, tunachanganya katika mbegu za kiume, alafu tunazibonda mbali tupate sperm zikiwa na ubora kabisa. Huyu ni kambare jike ambaye tulomchoma pituitary na mayai yamekomaa. Tunamkamua, tunaingiza kwenye bakuli maalum. Tunachukua mbegu zetu za kiume tunachanganya na mayai. Tukishamaliza tunaweka kwenye chandarua kama unavyoona. Baada ya muda tunafungulia maji kama unavyoona maji yanavyochuruzika. Tunabaki baada ya masaa 24. Then watoto baada ya masaa 24 ni sawa sana siku 2, watoto wanakuwa tayari, unawahamisha. Hapo ni kambare dume ambaye tulimtoa mbegu za kiume, tunamshona ili bado aendelee na maisha alikuwa nayo mwanzo, ila atakuwa na kidonda sasa, atakuwa tani kama tumemuhasi. Maisha yanaendelea, ila hatozalisha, hatafanya lolote, atabaki kukua tu na kuwa kama kitoweo. Tunapatikana Kigamboni, karibuni sana. Tunauza vifaranga vya sato pamoja na kambare.
Uchumi wa bluu na uvuvi endelevu. Nyote mnakaribishwa.
Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu. Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.